Mbosso Khan kutoka aweze kutoka kwenye WCB Wasafi na akakuwa yeye mwenyewe ameweza kumiliki kampani yake. Haijaenda siku mingi kutoka tumuone na ALIKIBA, na tunajiuliza, mafans wamekuwa pia wanajiuliza ni kwa nini wakati mtu yuko ndani ya WCB hawezi patana na ALIKIBA, but akiweza kutoka kwenye WCB Wasafi anaenda kupatana na Crowns Media kama vile kumpata ALIKIBA. Ni kitu gani inaweza kuwa ina happen pale? Kuna watu ambao wameweza kusema inawezekana ikuwe ni beef ya Diamond Platnumz na ALIKIBA, na inaweza kuwa ni vitu za kibiashara, mtu afai kufanya kinyume na kulingana na vyenye anadirectiwa, but wakiweza kutoka immediately wanaweza kupatana na ALIKIBA. So ALIKIBA ni jamaa ambaye anakubalika na Mbosso kupromote EP yake. Pia tumemuona pale kwenye Crowns Media ambayo inamilikiwa na msanii wa Tanzania ambaye anajulikana kama ALIKIBA, ambaye ni king, wanamuita king pale nchini Tanzania na Kenya ama East Africa, wa Bongo Flava. So Diamond Platnumz na Wasafi Media yote ama Diamond Platnumz na WCB, msanii yote akiwa pale ni kama hawezi kupata ruhusa ya kumuona ALIKIBA, but akiweza kujitoa ama kujinusuru kwenye mikataba na nini, anaweza kumpata ALIKIBA. So ALIKIBA inaonekana huwa anaweza kuwapokelea wasanii wa Diamond ambao wanakuwa pale WCB Wasafi kwa njia mzuri sana, sio njia ya beef. Na pia wasanii wakishatoka pale kwenye mkataba wa contract ambayo inafanyika kati ya record label na msanii, anaweza kufeel free na kuenda kukutana na ALIKIBA. So hiyo ni kitu pia mojawapo ya watu imeweza kupendeza watu wengi sana pale nchini Tanzania, manake Mbosso Khan ameweza kukutana na ALIKIBA na akaweza kuweka usawa, hananga beef na ALIKIBA, ama hakuna mtu anaweza kumsingizia akuwe na beef na ALIKIBA. So vitu zinazidi kuendelea huku EP ya Mbosso Khan ikikuwa ni the talk of the town. So tuzidi kusupport Mbosso Khan na pia mafans wetu wa Black Mind Production Media tunawashukuru sana kwa kuzidi kusupport kwenye e-media yetu, ndio tuweze kuzidi tukiwatolea news ambazo zinatokea. Type kwenye comment section tuambie, Mbosso Khan kupatana na ALIKIBA ni kitu cha maana ama sio kitu cha maana? Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.